Ukichukua Mkamba, umewekewa Oria hapa, umewekewa Mkamba, utachukua gaidi uende naye kwa nyumba. Oria, jichungeni, hapa ni Kenya bwana.
Nataka tuambie huyu mama ID yake ichunguzwe, tujue chifu yake ni nani, nyumba kumi ni nani. Tunataka
Soomaalidii Gaarisa meel ay ku nasato ayay la'dahay. Yacni waxaa la leeyahay dalkeena nooga baxa, sidoo kalena hablihiinii Soomaaliyeed waanu kufsanaynaa, waanu dilaynaa, sidaan rabnaa ayaa idinla dhaqmaynaa ayay leeyihiin Kenyaanka. Subxaan Allah, soo dhawaada marka hore. Gaarisa maxaa ka socda? Allah u naxariistay wiil dhalinyaro ay Soomaali ah markii la dilay ilaa iyo maanta waxaa socoto qalalaasyo. Weliba Soomaalidii inteedii badan waa ay kacsan tahay. Waxa ayna leeyihiin Kenyaanka ama ayagaana dilayo amaba anagaa dilayn. Xitaa Kenyaanka waxay ku hanjabayaan in gabdhahiinii Soomaaliyeed ay islamarkaasi kufsan doonaan, siday doonaan ay ka samaysan doonaan. Subxaan Allah. Soo dhawaada marka hore. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Koley dal aan dalkaaga ahayn dalkuma noqdo. Yacni maanta Gaarisa Soomaali waa ganacsatay, ganacsiga ku leedahay. Soomaalida halkaasi joogto waa wada ganacsato. Xitaa gawaaridii ee ka bixi jirtay Gaarisa ilaa iyo Nairobi, Nairobi ilaa iyo Gaarisa ahay ee Soomaalida lahaayeen, sidaas ayaa loo jejebiyey oo Kenyaankii ayaa islamarkaasi jejebinayo. Hanjabaadyo fara badan ayay hawada soo marinayaan. Xitaa waxaa kaga sii darantiye madaxweynaha Kenya ayaa maanta waxa uu leeyahay Soomaali, yacni haddii aan rabtaan ma taqaannaa inaad u noolaataan sida boqortooyo, Soomaali ha noqonina, yacni Soomaali ha iska dhigina. Yacni waxa uu sheegayaa in ay Soomaali ahayn magac boqortooyo, dalalkan kale ku tash lamid dalalkan kale camal iska dhig uu leeyahay. Haddii aad iska dhigtaan sida Soomaali, faqiirtinima idiin dambayso. Waxa sidaas dhahay waa madaxweynaha Kenya. Anaga waxaan la yaabanahay Soomaali haddaan nahay isgarabsiinta nugu adag. Yacni wiilkii maanta la dilay ee Gaarisa lagu dilay ee ninkii Kenyaanka ahay dilay, waxaa la leeyahay qabiilkiisa ha u danaanyaano. Maantase qabiil ma taagno. Kenyaanka waxa ay leeyihiin kii Soomaali ah ee aanu isha saarno waanu dilaynaa. Hadda qaar ka mid ah caruur yar yar ah ee Soomaali ah ayaa gacmaha ka jebiyeen, lugahana waa ay ka jebiyeen. Yaa u maqan marka? Yaa u maqan maanta? Soomaali haddaysan isku danaaninaynin, yaa meeshaasi ma taqaannaa joogo? Tan kale waxaa kaaga sii darantahay madaxdii halkaasi joogtay ee madax isku sheegta ahayd waxa ay leeyihiin xaaladda hala dejiyo. Gabadha halkaas kaa muuqatay Siman la yiraahdo horta xabsiga ku jirtaa. Waa gabadha kaliya ee kiiska wiilka dhalinyarada ah ee Soomaalida ah la dilay ee ninka Kenyaanka ah dilay, waa gabadha kaliya si xoog ah uga hadashay. Siyaasi aan sidaas uga hadlin, qof dowladdii mataqaanaa shacab kale xitaa sidaas uguma soo hadlin. Laakiin gabadhan waxa ay dhiigga u shubtay wiilkaasi Soomaaliyeed, Soomaalinimadiisa ayay soo muujisay in loogu danaaniyo. Balse gabadhii maanta waa ay xiran tahay. Kenyaankii banaanbaxoodiina waxaa ka dambeysay hadal ay gabadhaasi tiraahday ee ahaa in Soomaali oo dhan ay kacdo, Kenyaankan in layska dhiciyo, Gaarisan ay xaq u leeyihiin. Koley Kenyaankii waa ka banaanbaxeen gabadhan. Qaar ka midana waxa ay leeyihiin gabadhan ha lagu raaco, qaarna waxa ay leeyihiin gabadhaas in sida ugu dhaqsiyaha badan la dilo waaye. Iyada yaa loo hanjabaya. Koley ana kaaga hor dhicin saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsatay Kenyaankii oo islamarkaasiba Soomaali fara badan jidka u galay si islamarkaasi ay u dilaan. Laakiin maxaa kasoo kordhay kiiska gabadhan Siman la yiraahdo? Sidoo kalene maxay Kenyaanka damacsan yihiin xilligaan la taagaya? Muuqaalkood aanu daawano. Haddii aad inantaan nala soo gaartay aadan subscribe inoo saarin, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag.
Mbona anatupa? Wewe, hooyada dil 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 dil. Hooyadii wasaa dil. Dil hooyadii wasaa. Dil hooyadii wasaa dila. Gaalka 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 dil. Gaalka dila gaalka dila gaalka. Gaalka dila wa. Hooyadii wasaa. War hooyadii wasaaqeena maa dhacsanna niyow. Waraa gaari soo wad. Wawa wawa wawa. Wacha wewe wacha. Ogooro wax maana dhacsan karin. Ogooro xaqeen maana dhacsan karin waa ordeena leh.
Ogoon halkan maana dhacsan karin maxuu ordeen?
Soomaaliyey oo kaas gawaaridaas waxaa la taagan yahay Guni Police Station Alma Rayaan. Saakan maanta 6 saac ka soo baxnay Nairobi, waddadii waa la xirtay, waxaa xiratay Mukambo. Soomaaliya dhibka daayo waa laydinka kari waayey, waddadii waa la xirtay, meel la mari ma leh. Gawaaridii kulli police stationka waxaan taagannahay Guni, meel loo soconaya ma laha, waddadii waa la xidhay. Kuna kuingia Gaarisa sasa isbaangeeya dadka daayo waa laydinka kari waaye. Maantana wiil arday oo Mukamba la dilaan lahay. Marka xaaladdu waa qasanta horta, gawaarida Gunigooda yeelaan, meel loo soconaya ma leh. Markaa gaarigii G-Coach 5 saac wuu soo noqday, Guni buu ku soo noqday, kaas wuu mari waayey. Kaas waxaa laga jajabiyey wheel screenka iyo waxaa kaloo laga jajabiyey, oo kale dhinacyada. Marka xaaladdu waa xun tahay.
Kenya mzima hakuna jamii inazaana sana kama Msomali. Juzi niliwaambia nikiwa pale Eastleigh, Msomali anaoa mabibi wanne. Akioa mabibi wanne, kila bibi ya Msomali anazaa watoto kome kome. Akiwa na mabibi wanne, hao mabibi wanne watakuwa na kila bibi watoto kome kome, hao ni watoto 40. Ongezea hesabu ya bebe 44, uongezee mzee 45. Alafu mnakuja kuniambia mimi Jaluo jinga ati Msomali hana kura. Nyanyako ndiye alikudanganya hivyo ati Msomali hana kura? Bweka bweka tu, panua panua mdomo tu. Lakini 2032 wakati tutachagua Msomali kama president wa Kenya, utashangaa kura zitamiminika hivi kama ile mvua ilinyesha juzi hapa Nairobi ikapeleka watu wengine Singapore.
Sasa ukichukua Mkamba, umewekewa Oria hapa, umewekewa Mkamba, utachukua gaidi uende naye kwa nyumba? Oria, jichungeni, hapa ni Kenya bwana. Waende wachunge ngamia huko. Waache Wakamba, waachane Wakamba vile matako zimeachana. Kimeumana. Imefika mahali Oria pia amesema wanataka Oria nyinyi. Ndugu yangu hapa hapa kusoma. Sasa tuongee about history kidogo. Oria iko kwa kitabu gani? Oria iko kwa kitabu gani? Oria hii, Oria iko kwa kitabu gani? Tukifight for independence, umeshasoma Oria? Wako na leader gani? Huyo Oria wako na leader gani? Hawako fight for independence hapa Kenya. Hawako fight, hao Wakushite walikuja hapo wa Somali hapo. Hao wanatoka kwa hot and dry pale, nini, hot and dry climate hapo hapo Northeastern. Hao ni those are pastoralism. Waende wachunge ngamia huko. Waache Wakamba, waachane Wakamba vile matako zimeachana. Better tutambue Wakamba, Wakamba wamesimama na sisi. Na sisi kuna Wajaluo wameoa Wakamba. Hakuna Jaluo ameoa Oria. Umeshaona wapi? Umeshaona wapi? Now we are ready to defend Wakamba. Wakamba tumetembea naye for 15 years. Ukigusa Wakamba, unagusa Wajaluo. Na tuta decide maandamano tutaenda naye hapa Northeastern. Waoria wataingia Somali. Na sisi Wajaka tukidecide, umejua Wakamba tunapenda. Kalonzo amesimama na sisi. Na wasichana wao pia ni wazuri. Sasa ukichukua Mkamba, umewekewa Oria hapa, umewekewa Mkamba, utachukua gaidi uende naye kwa nyumba? Oria, jichungeni, hapa ni Kenya bwana. Mwanamke. Order.
Hao walindaji wa ngamia warudishwe kwao, wakakae kwao.
Hali ya taharuki inaendelea kutanda katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, huku usalama ukizidi kudorora na kusababisha usafiri kwenye barabara ya Mwingi kuelekea Garissa kutatizwa. Mzozo kati ya jamii mbili jirani ulisababisha kuuawa kwa watu wanane mwishoni mwa wiki.
Ghadhabu ya wakazi wa eneo hilo imesababisha kufungwa kwa barabara hiyo, huku wasafiri wakisalia kwenye njia panda katika ofisi za kampuni za usafiri. Ben Kirui anatufungulia jamvi la Nipashe kwa taarifa hiyo.
Mji wa Mwingi uligeuka uwanja wa machafuko Jumatano, wakazi wakielekeza ghadhabu zao barabarani kulalamikia mauaji yaliyotokea siku ya Jumamosi na tena Jumanne wiki hii ambapo sasa watu wanane wamefariki. Maandamano haya yakisababisha barabara ya Mwingi kuelekea Garissa kufungwa. Maafisa wa polisi walikabiliwa na wakati mgumu kuwatawanya waandamanaji waliovuka mpaka na kuvamia baadhi ya maduka yanayomilikiwa na wafanyabiashara. Hali hiyo ikawa ni ya mguu ponye kwa mbunge wa Mwingi Central Gideon Mulyungi aliyefika hapo kuzungumza na wananchi. Mbunge huyo akijipata katikati ya ghasia hizo. Mchana kutwa Jumatano, hali ilikuwa tete mjini humo, maduka ya biashara yakisalia kufungwa.
Naomba serikali afanye angalie kazi, tujue vile itakuwa county government aingie katikati, serikali la tulinde amani ni mbaya, watu watoki nyumba, wakaa kwa nyumba, biashara tumefunga. Tunaomba serikali aingie katikati.
Kutokota kwa hali hii kulianza usiku wa Jumanne baada ya kuuawa kwa kijana mwenye umri wa miaka 14, wenyeji wakilaumu wafugaji kutoka jamii jirani.
Sisi kama wamama tuko na uchungu sana. Serikali tunaomba kama mnaweza kutusaidia, tusaidie. Hao walindaji waangamie, warudishwe kwao, wakakae kwao.
Ghafla usafiri ukatatizwa, huku wasafiri waliokuwa wakielekea Garissa wakikimbilia usalama katika kituo cha polisi cha Nguni eneo la Mwingi, baadhi ya mabasi yakilazimika kurejea jijini Nairobi na Garissa na kusitisha usafiri.
Hata jana gari yetu imeenda imerudia barabarani na abiria wote na mizigo yetu, so kuna vile hali ya barabara imekuwa si mzuri.
Kifunga barabara kwa sasa tunaangalia kama wafanyabiashara kutumia, kama jana basi za kwenda Mandera, Wajir zimetumia Embu, Isiolo na Nyuki zikaingia na Modogashe. Kweli magari zitafika, lakini itakuwa ni gharama sana.
Madaxweynaha Kenya shacabkiisa uu la hadlayaa, waxa uu ku dhaho dhagayso.
Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu unajua bado tuko na mkutano mwingine upande ile. Nasikia wale majamaa hawataki Singapore, ati wanataka kwenda Somalia. Wale ni watu akili sijui namna gani.
Umuurtan eega, haddii waddan uu Masar waa aragteen seexada madaxweynaheenoo fadhiyo weliba inugu dul bahdishay. Kenya waxay dhahday dadkayga ma rabtiin miyaa Singapore inaa noqotiin, Soomaaliya rabtiin inaa noqotiin? Singapore waa wadan mataqaanaa baasboorkiisa number one caalamka ka yahay, waa wadan mataqaanaa meel iska soo saaray, waa wadan dee aan la dhayalsan karin. Singapore cabsi cabsi waay xaqiiqda markaa kaala hadlo. Marka ma rabtiin Singapore inaan noqono, laakiin Soomaaliya inaan noqonaa rabtiin. Fiiri tusaalaha lagu soo qaadanayo, waa bahdil ka weyn ma jiro. Hataa hal qof dhiig yeelanayo, xanuun dareemayo ma arkaysid. Habeenka xalatiga labada kumim uu soo dhacday nuray salaam caleyk. War xildhibaan wuxuu qaataa $6,000, Soomaaliya uu joogaa, $6,000 uu qaataa. Adi inuu kaanaxay ma umalaysaa? Tiisuu ilaashanaa, 6,000 say ku badan lahayd bis ayuu ka fikiraa. Shacabka averageka mataqaanaa oo dhaqaalo soo galo qofka ugu khatarsan Soomaaliya 300 waa, xildhibaankaagana 600, 6,000 oo qaadanaya dollar. Sanadkii dhowr iyo 70,000 oo dollar oo qaadanaya. Muqdisho uu joogaa, cambihiisi babaagiisa uu dhuuqaa. Adi Aljaziira kaa daawanaa, marka adiga ayuu Aljaziira kaa daawanaa. Nebaal intay xanaaqeen musuq maasuq ay u dulqaadan waayeen dhalinyarada waa aragteen, TikTok dhexdiisa ka dhex doorteen, TikTok dhexdiisa madaxweyne ka dhex doorteen, dumarayna ka dhigteen madaxweyne Nebaal. Wallahi kaftana malaysaa, xaqiiq waa. Wadankay burburiyeen, way gubeen meel walbo, dhalinyara u badneed ileen meel walba intay jijibiyeen ee xilkana ka tuureen madaxweynaha ee waxay ku bedeleen dumar. Dumarka mid maxkamaday haysan jirtay, musuq maasuqay ka heli jirtay. Ugu dambeyn ayaday madaxweyne u doorteen ku meel gaar. Anagana tusaale aan loo soo qaataa maanta. Soomaaliya ha noqonina dadkaygiyo. Madaxweynaha Soomaaliya oo jooga Masar, madaxweynaha oo ku dhega hadlay asoo fadhiyo dee, hataa maahan inuu maqan yahay, asoo fadhiyo madaxweynaha raalli ha iga ahaaduu yiri, laakiin dadkii yar waana wax u sheego. Soomaaliya camal ha noqonina, adkaata.
Soomaaliya dabkii ay shide siman meeshuu maraayo ayaan rabaa inaan ii dhegeysiyo.
Hassan Sheikh Mohamud, president wa Somalia, kuja Kenya, beba takataka zako, rudisha Somalia.
Tafadhali Mr. President, toa jamii wa Somali katika security, fanya reshuffle.
Kuna hatari inakuja, fanya reshuffle, toa hao watu. That's why Uhuru hajaweka hao watu. Uhuru anapenda sana Wasomali, lakini hajawahi kuwaweka upande wa security. Uhuru hajaweka, Uhuru hajaweka kabisa Msomali upande wa security, kwa sababu ye mwenyewe nafikiri kuna kitu amesoma ama kuna vile ameambiwa. Sisemi Wasomali ni watu wabaya, lakini sasa watu wao wanafanya vitendo kulingana kwa sababu wa mtu wake ako pale, hakuna mahali atachukuliwa. Sijasema Nurudini ni mbaya wala nani ule Muhammad ni mbaya, but watu wao wanafanya vituko wakijua hakuna mahali watapelekwa kwa sababu wale wako mbele ni watu wao.
Unajua Wasomali kwanza wale pale Garissa ambayo wameanza kuambia Wakenya wengine ni gurale nywele ngumu, sijui tadili na hao.
William Kipchumba Murkomen, Oria wanamaliza watu Garissa. William, this is urgent. Wale watu wenye si Oria wanauliwa Garissa. Tafadhali share this to reach the president. William, watu wenye si Oria wanauliwa Garissa. Women rep wa Garissa amesema watu wenye si Oria, watu nywele ngumu wauliwe.
Wasianze kudharau wa Kenya, unaanza kuongea vile unataka. Nimesikiza huyo madam imekataa kuingia, imekataa kutulia. Mwambie yeye ni refugee. Hapa Eastleigh tutaingia na tutatoa watu wote hawana mavitambulisho na makaratasi ya Wakenya. Watatuambia waliingia aje hii Kenya. Hao wa Somalia nawaangalia sana, mnakuja sana. Hakuna haja mwanze kuongea vile mnaongea. Mnafanya ni kama tumesahau mlipiga watu pale Garissa University marisasi watoto karibu 400 ama ni 200. Mnafanya tukae ni kama tunasahau, tunawaangalia sana. Hao wa Somalia tutawatoa mbio hiyo Eastleigh, tutaingia hiyo Eastleigh, tutaangalia makaratasi from door to door.
Garissa, tunakuweka on notice. Following your statement pale unasema ati kwa sababu huyo Al-Shabaab aliuliwa huko Garissa. Kwa sababu aliuliwa na Mkenya. Unasema ati watu wa Garissa, Waislamu, Woria, wa Somali, ati watavamia wa Kenya. Hey. And tunaambiwa ya kwamba mmevamia Wakamba kule Tseikuru, mumeenda mmeua watu sita kwa nyumba.
Doodii Kenyaanta koleyba waad maqlaasiin, Kenyaanta waxooda way caddaysteen. Ninka u dambeeyana wuxuu leeyahay lix qof baa nagala dilay, lixdaasna Soomaaliya naga dishay, kosabta shalay bay noo sheegtay Soomaali, marka waanan u argu doonaa uu leeyahay. Marka siman marka dhibaatadaas ay Soomaalida u keentay, nin Kenyaan hadda haddii la dilo, Kenyaanta waxay la taagan yihiin Soomaaliya na dishay. Gabadhan maskaxdeeda ma fiicne, gabadhan ha la qabto. Gabadhan faamilkeed aaway? Gabadhan meeshay ka soo jeedo dadka laga soo doorto aaway? Gabadhan ha qabsadaano. Gabadhan Soomaalida ku nool Kenya ay baaba'in rabtaa. Gabadhan ayadana xarigay qoorta gashate, nin alla ninkii lagu dilo meelahaas waa korkeed. Nolosha Soomaalida ku nool Kenyana khatar ay gelisay gabadhan, marka ha la qabto gabadhan. Marka gabadhan waa gabar wareersan, gabadhan maskaxdeeda ma joogto. Haddana taas waxaaba iga sii daran dadka support garayn haya iga sii daran. Nin qof wareersan oo la qaban lahay lasii support garayn haya oo lagu support garayn haya qaladka uu subin hayo.
Nataka tuambie huyu mama ID yake ichunguzwe, tujue chifu yake ni nani, nyumba kumi ni nani. Tunataka tujue ID yake inasoma wapi, na saa hii tunataka tuanze vetting, mtu arudi penye alizaliwa. Tunataka tujue hawa Wasomali hata wenye wako Eastleigh hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, mpaka waandikiwe nywele ngumu ndio wafundishe, ndio wawe wa Kenya, na ndio wanapewa kipaumbele kupewa affordable housing, na sisi nywele ngumu tuko si Mr. Duale, wewe unasema ni wa health, umetuletea hata watu hospitali wamejaa, kwa maofisi wamejaa, tunashangaa watoto wetu hawaendi shule na wao ndio wanawafundisha. Duale, kuna kitu unapika nyuma ya tenti, kuna kitu unapika. Huyu mama achukuliwe haraka sana iwezekanavyo, na atoe grupu yao wote wenye walipanga hii mpango, ndio yeye awekwe kipaumbele kuambia Wakenya maneno ya ujinga kama hii.